Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 nao unasema, wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Ni ibada ya neno la Mungu, ibada itakayoongozwa na mpakwa mafuta mtu wa Mungu Pastor Tito Japhet Mwalongo, ambayo itakayoanza mida ya saa 3:30 asubuhi mpaka saa 8:30 mchana. Ni ibada iliyobeba kufunguliwa kwako, ambalo kichwa cha somo kinasema nitembelee Bwana majira haya ya jioni. Kumbuka mtu wa Mungu, Mungu alivyowatembelea Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni majira ya jioni baada ya jua kupunga, alikuja pamoja na utakaso na kuwafanya wabadilike na kuwa viumbe wengine ambao wameepukana na dhambi na adhabu ya Mungu. Hivyo wewe Mtanzania, wewe mpendwa, wewe mwokovu uliookolewa na Bwana, fika ibada ya siku ya kesho, na kesho Mungu atakubariki majira hayo ya jua kupunga, na atafungua mateso ulioteswa sana, na ataachilia milango ya baraka, na utarudi kusimama tena kama zamani. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, akiwepo mchungaji mwenyewe mbeba maono Pastor Tito Japhet Mwalongo.
Wimbo wangu ona e Baba, nikuimbie wimbo, mapenzi yamenizidia, nikuimbie wimbo.
Atahudumu pia Gabriel Lucas.
Nasema yupo, oh, oh, nasema yupo, oh, nasema yupo, oh, Mungu aliye hai.
Pia atakuwepo mchungaji msaidizi Maria Jackson.
Nimempata wa kupigana na adui zangu. Nimempata wa kupigana na adui zangu. Nimempata wa kupigana na adui zangu. Nimempata wa kupigana na adui zangu.
Pia atakuwepo Junior Japhet Mwalongo.
Kila mmoja sema one yes, hatuwezi pinga ndio zetu kauli. Tukiendekeza ujambazi, ufisadi, uko mbele tutashikana mashati.
Pia atakuwepo mama mchungaji Christina Tito Japhet Mwalongo.
Yesu, Yesu mkombozi, mkombozi, Yesu, Yesu mkombozi kwenye maisha yetu.
Na waimbaji wengine wengi watakuwepo. Fika bila kukosa, maana siku ya kesho ni siku iliyobeba hatima yako. Nyote mnakaribishwa.
Nisogele uone cha moto, shetani nisogele uone cha moto.